Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nitumie nafasi hii tena kukaribisha katika kipindi hiki tunapoendelea kujifunza neno la Mungu. Nikualike kabla hatujaendelea tupate kuomba. Mungu wetu mwema, mtakatifu, uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia mimi na mtazamaji pamoja na msikilizaji wangu, tunapohitaji kujifunza na kutafakari kutoka katika neno lako. Tunaomba utuongoze na Roho wako atusaidie. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, ninayo furaha kuendelea kujifunza pamoja na wewe mada hii inayosema nanga ya watu wa Mungu, kwamba Mungu amewapatia watu wake nanga itakayowasaidia kusimama katika nyakati hizi za mwisho, nyakati ambazo ni nyakati za hatari, nyakati za dhiki, nyakati ambazo maadili yanaporomoka, nyakati za mahangaiko. Na tulijifunza katika mfululizo huu wa kujifunza, tukaona ya kwamba nanga ya watu wa Mungu ni ujumbe wa malaika watatu, kwamba ujumbe huu ulionyeshwa kwa nabii kwamba ni nanga kwa watu wa Mungu, na wale wanaouelewa na kuupokea watalindwa wasiweze kuchukuliwa mbali na madanganyo mengi ya Shetani. Shetani katika nyakati za mwisho ameandaa madanganyo mengi na angetamani kuwasomba watu na mawimbi yake ya madanganyo, lakini Mungu amewapatia watu nanga itakayowasaidia kusimama imara mpaka atakapokuja, na nanga hiyo ni ujumbe wa malaika watatu. Katika mfululizo wa kujifunza ujumbe wa malaika watatu, tuko katika ujumbe wa malaika yule watatu unaopatikana kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 9. Tumeshajifunza ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, na sasa tunaendelea kujifunza juu ya ujumbe wa malaika yule wa tatu. Fungu la 9 kwenye kitabu hicho cha Ufunuo 14 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na lile fungu la 11 linasema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mpendwa msikilizaji, ujumbe huu ni ujumbe unaoleta onyo kwa wasikilizaji na watazamaji wa mada hii kwamba Mungu ameonya ya kwamba mtu awaye yote asije akamsujudia huyo mnyama. Tumeshajifunza habari za mnyama, tukajifunza na mifano yote iliyotumiwa, hata sanamu ambayo Mungu hatataka isujudiwe na alama yake au chapa yake ambayo hatataka iwekwe kwenye vipaji za nyuso za watu wake au kwenye mikono yao. Tukaona vipaji sio kipaji kama kipaji, lakini ni ile akili ya utambuzi ya kuamua mema na mabaya, na mkono unawakilisha kazi ambao mfumo wa utakaomuinua huyu mnyama utakuja na mfumo ambao utafanya watu wafanye kazi na siku ambayo Mungu ametamani wapumzike, yani siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo, ni vizuri kutambua ya kwamba habari za huyu mnyama zimeandikwa Kwa kusudi la kutuonya. Na tukaona ya kwamba huu ni mfumo wa utawala kama ilivyo mifumo mingine, na tulianza kujifunza aina tatu za mifumo ambazo zimetangulia mfumo huu unaokuja mbele yetu. Maana mfumo utakaomuinua mnyama ni mfumo wa muungano, muungano wa dini na serikali. Na kabla ya mfumo wa dini, muungano wa dini na serikali, imekuwepo mifumo mbalimbali ambayo pia tumejifunza katika vipindi hivi. Tukagundua ya kwamba kila mfumo una faida zake na una hasara zake. Na tulianza kujifunza juu ya mfumo wa jadi, tukaona ya kwamba ni mfumo ambao watu walipendana, waliishi kwa kupendana sana. Ni mfumo ambao hawakuwa na elimu sana, lakini wengi wao walimcha Mungu hata kama hawakuwa wanamfahamu. Na lengo lao lilikuwa ni utii na walikuwa waaminifu kwa kila jambo. Lakini baada ya mfumo wa jadi tukaona ya kwamba ulikuja mfumo wa ukoloni. Mfumo wa ukoloni ambalo kusudi lake kubwa lilikuwa ni maendeleo bila kujali nani anaumia. Hapo ndipo kuliko inuka utumwa, na hapo ndipo mambo makubwa yalifanyika katika enzi hizo za ukoloni. Wakati wa makoloni au mfumo huo wa ukoloni ilikuwa na faida zake, lakini pia kulikuwa na hasara zake kama tulivyojifunza. Na baadaye tukajifunza juu ya mfumo wa uhuru ambao ndio tunaendelea nao. Una faida zake, una lengo lake. Mungu anataka watu wakae katika mataifa, lengo ni utaifa, na watu wakae katika mataifa yao. Na leo tuna taifa la Tanzania na taifa la Kenya, Uganda na kadhalika, na wanajitawala kwa uhuru. Na faida zake zipo na hasara zake zipo kama tulivyojifunza. Kwa sasa tunajifunza juu ya mfumo huu wa muungano, mfumo ambao tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tunaona mnyama akitoka katika bahari. Na bahari, unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 15, ina maana ya watu wengi, kwamba muungano wa watu wengi, mataifa mbalimbali, lugha na jamaa, kama zinavyohubiriwa katika ujumbe wa malaika wa kwanza akionekana akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa, kila lugha na jamaa. Sema ya kwamba wote ambao hawataupokea ujumbe wa Mungu wa mwisho wataungana na shetani atawaunganisha kupitia huu mfumo wa muungano wa dini na serikali, ili kwamba wainue mtawala ambaye atasujudiwa kwa niaba yake, na huyu ndiye anayeitwa mnyama. Na ole tunayopewa ya kwamba ole wake atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake, maana yake ni kwamba si utawala bora ambao utakuwa unamcha Mungu wa mbinguni. Kwenye mfumo huu wa muungano, utakaposoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 17 kianzia lile fungu la 10 hadi la 12, anasema navyo ni wafalume saba, watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa kwa muda mchache. Fungu la 11 anasema, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda katika uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalume 10 ambao hawajapokea ufalume bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalume muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Mpendwa msikilizaji, tumewahi kujifunza na tutaendelea kujifunza ya kwamba baada ya utawala wa dola ya Kirumi hakuna utawala mwingine uliowahi kutawala dunia, na hiyo siri ingali ikitenda kazi kama tunavyojifunza kwenye kitabu kile cha Wathesaloniki wa pili sura ya 2 ukianzia fungu la 9 na kuendelea au fungu la 7 na kuendelea, inasema ya kwamba ile siri ya kuasi ingali ikitenda kazi. Sasa anaposema ya kwamba alikuwepo naye yupo naye hayuko, maana ya kwamba ni mfumo endelevu, ila utakuja kutawazwa na kusimama imara ukiwa sasa unatawala dunia kama ilivyokuwa hapo nyuma. Na Katika pembe zilizoonekana juu yake ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea pamoja nao, nao watampa mamlaka huyu mnyama. Kwamba dunia katika muungano huu, kwa kuwa sio rahisi sana mtu mmoja kushika mamlaka yote, dunia itagawanywa katika mfumo ambao wafalme wengine wa kumsaidia 10 watakuwepo. Sasa huu ni mfumo utakaounganisha kila nchi, yani nchi zote na serikali zote, utakaounganisha dini zote na madhehebu yote, siasa na lugha mbalimbali zitaunganishwa. Na mfumo huu mfumo wa muungano una lengo. Lengo lake unaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 16 hadi 17, lengo kubwa la mfumo huu ni kutafuta usawa. Ni lengo ukilitazama kwa uzuri unafikiri unaweza ukaona halina shida, lakini ni lengo kubwa ni usawa, yani kusawazisha, kuwafanya watu wote wapokee alama au chapa ya yule mnyama. Maana anasema ya kwamba naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Na fungu la 17 anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Ni utawala ambao utakapokuja utakuwa na masharti, utakuwa na vikwazo kwa baadhi ya watu, hasa wale ambao wataonekana kutokumsujudia huyu mnyama. Kwa hiyo lengo kubwa la mfumo huu wa utawala ni kuwafanya watu wote kuwa sawa, na wanasawazishwa kwa kusudi la kuungana pamoja, wafanane, ili kwamba wafanye ibada kwa huyu mnyama anayekusudiwa. Awafanya wote wadogo kwa wakubwa, hakuna mdogo wala mkubwa atakayekosa kufanywa na huyu mnyama kuwa katika mfumo wake. Awafanya matajiri na maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao vya nyuso zao. Chapa inayotajwa hapa ni siku ambayo itainuliwa na mfumo huu, yani siku ya Jumapili, kwamba watu wote wataamuriwa kufanya ibada zao katika siku hiyo ya Jumapili. Na mtu yeyote ambaye ataonekana hatatii maelekezo hayo, nasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Mtu yeyote ambaye hatakubaliana na mfumo huo au ambaye hatakubaliana na utaratibu huo wa kuabudu wa siku ya kwanza ya juma itakapotawazwa na dunia yote, kwamba watu wote wataacha kuabudu siku zingine, katika siku zingine watakuwa na abudu katika siku hiyo ya kwanza ya juma, basi yeyote ambaye hatafanya hivyo hataruhusiwa kununua wala kuuza. Hivyo ni vikwazo vitakavyowekwa vya awali kwa ajili yao. Lakini ni wakati ambao hautakuwa na njaa wala kiu ya chochote. Nabii Amos aliona katika unabii kwenye kitabu cha Amos sura ya 8 na lile fungu la 11, Nabii Amos alionyeshwa wakati huo utakavyokuwa. Ukisoma kuanzia fungu la 11 hadi la 14 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Katika wakati huo wa mfumo huo hakutakuwa na njaa ya chakula, hakutakuwa na kiu ya maji, isipokuwa kutakuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu. Na kwenye fungu la 12 anasema, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbiu wakienda huko na huko, wakilitafuta neno la Bwana wasilione. Na anasema siku hiyo wanawali wazuri na wavulana wazuri watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema kwamba aishivyo Mungu Dan, na kama aishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena. Kwamba Nabii Amosi alipoonyeshwa nyakati za mwisho, aliona ya kwamba huu ni wakati ambao katika mfumo huu Mambo ya maisha ya kawaida yatakuwa mazuri. Ni mfumo ambao utakuwa umerekebisha mambo mengi. Unajua watu wanapokuwa katika muungano ni lazima vitu fulani vizingatiwe, vitu ambavyo vinaweza vikaleta kero. Na mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya watu wakatofautiana ni mahitaji ya msingi ikiwemo chakula na maji. Lakini si hayo tu, na vitu vingine vya msingi vitarekebishwa katika mfumo huu wa muungano ili huyu mnyama afikie mahala ambapo kila mtu atakubali mfumo huu na kumsujudia. Atakuwa ameboresha mambo, atakuwa amefanya vitu kuwa katika hali nzuri sana. Lakini huo ndio wakati ambapo neno la Mungu litaadimika. Neno la Mungu litakuwa ndio njaa kuu. Na Amosi alionyesha kwamba njaa atakayoileta Mungu ni ya kukosa kulisikia neno lake. Hakutakuwa na njaa ya chakula katika mfumo huu. Ni wakati ambapo mambo yataboreshwa, chakula kitasimamiwa. Unajua dunia na ikiungana ina uwezo wa kusimamia chakula na kuwalisha watu bila njaa. Na hiyo unaweza ukaiona kwamba hata njaa inapotokea au maafa yoyote, nchi zipo zinazotoa msaada na hazitetereki na mambo yanaendelea. Kwa hiyo mfumo utawekwa ambapo si chakula sio hitaji tena. Watu watapata chakula katika utaratibu utakaokuwa umepangwa, na watakula chakula na kusaza, watakula kwa utaratibu uliopangwa vizuri. Hakuna ambaye atakosa chakula katika wakati huo, wala ambaye atakosa maji. Kuna mahala ambapo maji huwa ni shida, watu wanatoka hasa wakati ya kiangazi, lakini katika mfumo huu maji haitakuwa tatizo tena. Nimewahi kwenda mahala fulani nikauliza wapi naweza kupata maji ya kunywa, akasema maji mahala popote unaweza kunywa mradi tu umekutana na bomba, maana maji hayo yametibiwa. Kwa hiyo hakutakuwa na kiu ya maji wala hakutakuwa na njaa ya chakula cha mwili, isipokuwa njaa ya kukosa kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo mambo yatasawazishwa katika wakati huu. Sana sana hitaji kubwa halitakuwa ni fedha, maana mfumo huu utatengeneza mazingira ambayo tajiri kwa maskini, awafanya wote walio huru kwa watumwa, matajiri na maskini wote watasawazishwa. Sana kitakachohitajika katika mfumo huu ni ile hali ya utukufu, kutukuka. Ndio maana wote watamsujudia yule mnyama ambaye atakuwa ndiye mtawala mkubwa wa nchi. Lakini utajiri na vitu vingine vitakuwa vinamilikiwa na mfumo huu kwa utaratibu wake. Sio kwamba hawatakuwepo watu ambao wanawazidi wengine kipato, lakini ni mfumo ambao hitaji kubwa sio fedha, na hata hivyo mambo mengi yatakuwa yamebadilika. Kwa hiyo itaboreshwa, lakini pamoja na hayo, huu ni mfumo pia utakao kuwa umethibiti uovu. Utakao kuwa umethibiti uovu. Uovu utathibitiwa. Maovu yanayotajwa hapa ni yale yaliyokithiri ambayo watu wanayafanya, na unaweza ukaona leo ulimwengu ulipofikia, kuna maharamia, kuna magaidi, kuna watu wanaotenda, unashangaa wamekwenda eneo moja, hata shuleni wamewateka watoto wote na kuwapeleka mbali. Watoto wa kike au wa kiume wamewasomba na kuwapeleka. Tumewahi kuona visa kama hivyo kule Nigeria na kwingineko. Na unaweza ukaona watu wanauawa kama umma wa pamoja, na maovu kama hayo hayafurahishi ulimwengu, hayafurahishi watu. Sasa yatakapothibitiwa itaonekana ya kwamba huu ni mfumo bora unaopaswa kusujudiwa na kila mtu. Maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 8 na lile fungu la 10 anasema, lakini tuajua ya kuwa sheria ni njema kwa mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Na anasema akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa utaratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapiganao, wawapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. Na ukisoma fungu la 10 nasema na wazinifu na wafilaji na waibao watu na waongo na waapao kwa uongo, ikiwepo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho ya uzima, kwa sababu katika kipindi hiki hakutakuwa na neno la Mungu litakuwa limefunikwa. Wanaoyasema wataonekana kama wahaini wa serikali hii. Sema ya kwamba maovu yatathibitiwa kwa sheria za nchi, sheria zitakazokuwa zimewekwa. Mambo mbalimbali yatathibitiwa, wizi utathibitiwa, ujambazi utathibitiwa, kwa sababu ni mfumo ambao mambo yatakuwa yameboreshwa. Mambo yatakuwa yameboreshwa, maana miongoni mwa vitu ambavyo vitaboreshwa katika mfumo huu ni mawasiliano. Mawasiliano yataboreshwa kiasi ambacho kila mtu atakayeishi katika mfumo huu mawasiliano haitakuwa sehemu ya shida tena. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu, ukisoma kitabu cha Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 35, 38 fungu la 35, anasema hivi: waweza kutuma umeme nao ukaenda ukakwambia sisi tupo hapa. Kwamba mambo yatakuwa yameboreshwa kiasi ambacho mawasiliano halitakuwa tatizo tena. Ni mawasiliano ya kiteknolojia, mawasiliano ambayo umeme ndio utakaohusika kwa sehemu kubwa. Unajua, unapozungumzia mawasiliano ni pamoja na usafirishaji au usafiri na lugha. Mawasiliano, ukisikia mtu mnawasiliana, maana yake ni kwamba lazima aje, asafiri aje, na akija aongee na wewe labda. Sasa usafirishaji na lugha ni vitu vitakavyoboreshwa kiasi kwamba hakutakuwa na lugha ambayo haieleweki. Leo unaweza kuona mtu anaongea Kiingereza, lakini hicho Kiingereza kinaweza kugeuzwa kikazungumzwa kwa lugha hata lugha mama yako. Maana nimewahi kusikia kwa lugha yangu historia ya historia ya kifo cha Yesu iliyowahi kurekodiwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo lugha itaboreshwa kiasi kwamba mtu hatajificha kufanya uovu kwa kutumia lugha. Ukumbuke ya kwamba lugha ni silaha. Ukiongea lugha ambayo mtu mwingine haifahamu, kile ulichoongea hata kifahamu. Kwa sababu hiyo lugha zitaboreshwa katika mfumo huu, lakini usafiri pia utaboreshwa. Pengine usafiri usio wa pekee sana. Nimewahi kuona kama ni maigizo lakini ni halisi kwamba mtu anaruka kwenye vishada vinavyoruka angani. Au imewahi kutajwa hapo nyuma kwamba kuna jeti inaandaliwa kutoka Ulaya kuja Afrika, dakika 15 zinatoka. Kwamba usafiri mawasiliano yataboreshwa. Kwa sababu hiyo uovu utathibitiwa. Hakuna mtu ambaye atatokea afanye uhalifu na hata kuwa na pa kujificha, kwa sababu mawasiliano yatakuwa yanafanya kila kitu kinaonekana. Kila kitu kitakuwa kinaonekana. Na lingine litakaloboreshwa ni pamoja na utamaduni. Utamaduni utaboreshwa, maana utamaduni ndio kama kiini cha maisha ya watu. Unapoona watu wanaishi katika jamii fulani na kukubaliana, wana utamaduni wao, na utamaduni huu umebeba dini, umebeba desturi, umebeba mila, umebeba imani mbalimbali. Hivyo vitu vitaboreshwa. Unapoona ulimwengu sasa watu wamegawanyika katika dini, unapoona watu wamegawanyika katika desturi, unapoona watu wamegawanyika katika imani mbalimbali, unapoona watu wamegawanyika katika mfumo huo, katika mfumo huo wa muungano unaokuja utaunganisha pamoja na tamaduni za watu. Watu wataungana na kuwa kitu kimoja. Na kwa sababu hiyo itakuwa si rahisi sana, itakuwa sio rahisi sana kufanya uovu wowote. Kwa hiyo maovu yatathibitiwa katika mfumo huu kwa sababu tamaduni nyingi zitakuwa zimeungana. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya 10, anasema ya kwamba Bwana asema hivi, msijifanyie njia ya mataifa wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu hiyo ya hiyo ishara. Fungu la 3 anasema maana desturi za watu hao ni ubatili. Yaani watu wanafikia katika desturi ambayo inaleta ubatili, lakini katika mfumo huu desturi za watu au tamaduni za watu zitabadilishwa zifanane na tamaduni zitakazokuwa zimependekezwa katika mfumo huu. Kwa hiyo ni mfumo ambao watu wataletwa katika usawa, watu wataletwa katika umoja, watu wataletwa katika namna ambayo wataishi kama mtu mmoja, kama kijiji.
Mawasiliano yanaboreshwa kiasi kwamba jambo linatokea Amerika kwa sekunde chache tunalifahamu mpaka huku Afrika vijijini kabisa, na miundombinu itakuwa imeboreshwa. Na kwa sababu hiyo watu wataishi wastarabike kulingana na ustaarabu wa wakati huo. Ulimwengu tunaouendea sio ulimwengu ambao ni wa kawaida, maana watu wanafundishwa kufanana, yani kufanana na desturi zilizochaguliwa katika mfumo huu. Maovu yatathibitiwa, pamoja na maovu mengine yatakayothibitiwa ni pamoja na uzinifu na uje uone leo hata ulawiti unatajwa, lakini utawekewa utaratibu wake. Sio kila itafanyika tu kiholela, utawekewa tu utaratibu wake. Leo unaweza kuona ushoga unavyoshamiri. Ni ile hali tu ya kumtukana Mungu, maana unapoona ushoga una tafasiri mbaya sana, maana ushoga unatangaza ya kwamba Mungu sio muumbaji. Kumbuka ya kwamba Mungu alipoumba ndoa alikuwa na kusudi la kutangaza na kuiweka kama nembo ya kutangaza uumbaji wake. Ndio maana wengi tuliopo leo tumetokea katika muungano wa ndoa. Hapo ndipo tulipozaliwa, baba na mama. Sasa unapokuja ushoga unatangaza ya kwamba Mungu sio muumbaji. Na sio hilo tu. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 anasema ya kwamba Yesu atakapokuja atakuja kama bwana harusi na kanisa lake litakwenda mbele zake kama bibi harusi. Kwa hiyo ukiona ushoga na usagaji unahamasishwa kwenye ulimwengu wa sasa, una lengo la kutangaza ya kwamba Yesu haji. Ndio tafasiri hasa ya ushoga na usagaji, kwamba Yesu haji. Maana yake ni kwamba inaposemwa na Biblia kwamba atakuja kama bwana harusi, hicho kitu hakipo. Badala yake umebaki tu utaratibu wa ushoga, si ndoa kama aliyoianzisha Mungu. Kwa hiyo maovu yatathibitiwa. Hiyo ni faida ya mfumo huo, kwamba maovu mengi yatathibitiwa, wizi utakoma, hata watu magerezani hawataonewa. Maana wakati huo vitakuwepo hata vyombo vya kisayansi na teknolojia ambavyo vitaweza kusoma hata dhamira ya mtu na kuonyesha kwamba hiki kinachosemwa ni cha kweli ama ni cha uongo. Na wizi nao utakuwa umethibitiwa kiasi ambacho fedha nayo itawekwa katika mfumo. Hutaweza kununua wala kuuza kwa sababu fedha itawekwa kwenye mfumo ambao sio rahisi kuitoa isipokuwa una password, umekubaliana, una namba za kuchukua hiyo fedha. Na fedha haitakuwa katika mfumo wa kawaida wa hizi noti tunazoziona. Fedha sasa inakwenda kuwa katika mfumo ambao ni wa elektroniki, yani ni mfumo ambao fedha ipo. Yani ni kama leo unaweza ukasikia matangazo ya watu kwamba pesa ni M-Pesa. Ukiona M-Pesa ni hela tu inahama kwenda, na unaweza ukalipa kwa M-Pesa ukafanya kwa kila kitu. Sasa ulimwengu tunaouendea ni ulimwengu ambao hautatumia fedha za hizi unazoweza kuziiba kwa kawaida, kwa kubomoa benki ukachukua na kadhalika. Ni ulimwengu ambao utatumia fedha ya elektroniki, na katika mfumo huo hutaiba, maana popote utakapochukua na umesajiliwa, unafahamika. Kwenye ulimwengu tunaoendea mambo yatakuwa yamewekwa katika mfumo ambao hakuna ambaye ataishi bila kujulikana. Unaweza kuona hata leo Tanzania tuna vibao vimewekwa vya kuelekeza huu ni mtaa fulani, huu ni mtaa fulani. Hivyo vyote vina kusudi la kuondoa ile hali ya mtu kuishi mahali bila kujulikana. Unaweza ukawa unaishi kwako, nikipewa tu namba na mtaa na nini, na imeingizwa kwenye satellite na kuja tu mpaka kwako hata bila kuniambia. Kwa hiyo mfumo huu utaboresha mambo mbalimbali, mawasiliano yataboreshwa, utamaduni utaboreshwa, lakini sio hivyo tu, uchumi nao utaboreshwa. Uchumi ndio kama gurudumu la maisha la watu, lakini utashikiliwa na huyu mnyama, maana hutaweza kununua wala kuuza isipokuwa kwa idhini yake. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11 na lile fungu la 43 ya kwamba lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vya thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Kwamba katika mfumo huu yeye ndiye atakayethibiti fedha.
Fedha, uchumi utaboreshwa, na huu uchumi kuboreshwa ndilo sasa sababu ya kuhakikisha ya kwamba huu mfumo una utaratibu wa kuabudu katika siku moja itakayokuwa imepangwa, ili kuondoa utaratibu wa kuwa na siku nyingi za ibada. Lakini sasa tatizo la mfumo huu ni kwamba utakuwa umepotea kwa sababu umepotosha siku ya ibada ambayo Mungu aliiweka. Huu mfumo wa Babeli iliyoungana dini na serikali, maana yake ni kwamba Babeli ya kidini itaungana na serikali mbalimbali. Huu mfumo ukiuona katika hali ya kawaida utaona si mfumo mbaya, maana ukiona kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11 utaona Babeli ilikoanzia. Mfumo ule watu wale walikaa wakasema ya kwamba kwanza walikuwa na lugha moja, na hicho kitu ndicho kinachokuja mbele yetu kwamba hutaongea lugha halafu isifahamike. Lugha moja hiyo itafahamiwa na ulimwengu wote. Hivi ninavyoongea Kiswahili, Faransa atasikia, Mwingereza atasikia, Mjerumani atasikia na kadhalika, na lugha hata zile mama ambazo zimeingizwa kwenye huo mfumo zitasikilizana kwa kila mtu. Kwa hiyo ni mfumo ambao sio rahisi kupoteza kufanya uovu katikati yake. Ni mfumo wa ambao ulimwengu wote ni lazima utaanguka chini ya taratibu zake, na uchumi utaboreshwa kiasi ambacho kuuza na kununua kutafanyika katika utaratibu, na watu watafanya kazi siku sita za kazi zitafanywa kwa kazi, isipokuwa tu siku ya kwanza ya juma ndio itakayokuwa imetengwa kama siku ya ibada katika mfumo huu. Kingine kitakachoboreshwa katika mfumo huu ni swala la siasa. Siasa zilizopo mbalimbali, kuna siasa za ujamaa na kujitegemea, kuna siasa za kidikteta, kuna siasa za kikomunisti, kuna siasa za demokrasia na kadhalika. Hizo siasa zote zitaungana. Yaani huu ni mfumo utakaokuja na kuunganisha kila kitu. Nchi zitaungana, nchi zote zitaungana, watu wataungana katika namna ambayo sio ya kawaida, ili muungano huo umuinue mnyama. Sasa mpendwa msikilizaji, faida kubwa ya muungano huu ni kwamba utathibiti uovu. Maovu hayatakuwepo katika namna ambayo ni ya kutisha. Maovu yatathibitiwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mfumo utakaoiga utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka kabla Israeli, yani taifa la Kiyahudi ambao Mungu alilitenga na kuliweka katika nchi ya Kanani, alitamani watakapofika mahala kusiwepo na vita, kuwe na amani na kadhalika. Sasa shetani huwa anaigiza katika mfumo huu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mika sura ya 4, anasema hivi: naye atafanya hukumu kati ya watu wa kabila nyingi, naye atawawekea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao atafua panga zao ziwe majembe na mkuki yao iwe mundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Katika mfumo huu, miongoni mwa vitu ambavyo vitakomeshwa, uovu utakaokomeshwa ni pamoja na uovu wa vita. Leo unaweza kuona nchi inaamua, inaondoka, inaenda, inapigana na nchi nyingine na kadhalika. Lakini katika mfumo huu utakuwa umewekwa katika namna ambayo ni amani ndiyo itakayotafutwa. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Thesaloniki wa kwanza sura ya 5 fungu la 3 anasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mujiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Ni mfumo ambao hauna wokovu. Nilikuwa nasema ya kwamba ukiangalia vizuri mfumo huu ulipoanza kule Babeli, ulikuwa ni mfumo wenye malengo ya, ukiyasoma utaona ni malengo mazuri. Kwanza walikuwa na lugha moja, alafu walikuwa ni taifa moja, alafu walikaa wakaweka lengo moja, wakasema ya kwamba tujenge mnara mpaka ufike mbinguni. Na sasa mnara huo walipoanza kujenga, kusudi lake lilikuwa ni kupingana na neno la Mungu lililokuwa limewaelekeza ya kwamba watawanyike katika uso wa nchi, wazae waongezeke, ili dunia irudi ijawe na watu. Wao wakafika mahala ambapo walijijengea mnara unaokwenda juu, na ule mnara ukaitwa Babeli. Kwa hiyo ukiona katika Babeli ya awali Kitu kilichopungua tu ndani ni kusikiliza maelekezo ya Mungu, lakini mawazo waliokuwa nayo ni mazuri, maana kuwa na lugha moja, kuwa na kama taifa moja, ushirikiano waliokuwa nao mpaka ikafika mahala ambapo ukisoma sura hiyo ya 11 ya kitabu cha Mwanzo kuanzia fungu la kwanza utaona Mungu anawaona kweli wanachokifanya, wameazimia na wanafanya kwa nguvu na wanajenga munara unakwenda. Kwa hiyo walikuwa na umoja na walijitahidi kuungana kuwa kitu kimoja. Kilichokosa tu ndani yao ni kusikiliza na kufuata maelekezo ya neno la Mungu. Sasa katika mfumo huu wa muungano ambao unakuja mbele yetu, nao ni muungano utakaounganisha kila kitu. Watu wataungana katika umoja wa dini, wataungana katika umoja wa serikali mbalimbali, wataungana katika umoja wa lugha, wataungana katika umoja na usawa utakuwepo katika mfumo huu. Tatizo kubwa tu ni kwamba hawatamwabudu Mungu wa mbinguni, watamsujudia yule mnyama. Maana mfumo wa kwanza wa Babeli ulimkosa Mungu. Sasa huu mfumo wa pili wa muungano unamuweka Mungu bandia ambaye si Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye wanadamu watamsujudia shetani kupitia wakala wake huyu anayeitwa mnyama. Kwa kitendo hicho tunaambiwa ya kwamba watakatifu hawapaswi kufuata mfumo huo. Ni mfumo ambao na Biblia inasema kwamba ole wake atakayemsujudia huyo mnyama. Huyo mnyama si salama kwa watu wa Mungu. Na kwa sababu sio salama kwa watu wa Mungu, tunaonywa mapema, lakini ni mfumo utakaoandaliwa katika namna ya kutamanika. Utaandaliwa katika namna ya kutamanika kiasi kwamba watu wataishi kwa amani na furaha, watu wataishi bila mapungufu, watu watakuwa wametengenezewa mazingira mazuri, usafiri ni mzuri, kila kitu ni kizuri katika mfumo huo. Hasara yake kubwa katika mfumo huu ni kitu kimoja tu, kwamba watawatesa watakatifu. Huu ni mfumo ambao maisha ya kawaida yatakuwa mazuri sana. Watu watakula vizuri, watalala vizuri, hakutakuwa na mtu ambaye hana nyumba ya kuishi. Lazima mfumo huu utatengeneza mazingira, majiji makubwa yatatengenezwa mazuri, mpangilio mzuri wa nyumba za kuishi na mahitaji yote ya msingi, na hakuna mtu ambaye hatakuwa ana kazi ya kufanya. Maana anasema ya kwamba awafanya wote wa matajiri kwa maskini, watumwa kwa wangwana, awafanya wote wamsujudie huyu mnyama. Maana yake ni kwamba hakuna mtu atakayekuwa hana kazi ya kufanya. Maana utaona anaweka alama yake kwenye kipaji cha uso au kwenye mkono wake. Mkono unahusisha kazi, ni nembo ya kazi. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anafanya kazi, na utafanya kazi utalipwa kulingana na kiwango cha kazi unayoifanya. Yamkini itakuwa hivyo, maana hata leo unaweza ukaona satellite inasoma kila kitu, itasoma na namna unavyofanya kazi. Yamkini hata watu katika mfumo huu wakalipwa na satellite kwa utaratibu na unaotolewa au taarifa zinazokuja kutoka kwenye satellite. Kwa hiyo ni mfumo ambao watu watakuwa wana maisha mazuri. Tatizo moja tu kwamba watakatifu wa wakati huu watateswa sana. Watateswa sana katika kipindi hiki kwa sababu hawatamsujudia yule mnyama. Hilo ndilo tu tatizo. Lakini maisha mengine yataboreshwa sana. Watu wataishi kwa furaha, watu wataishi kwa amani, hakuna maovu. Serikali zimeshaungana kiasi kwamba ukitenda uovu hapa, hata ukikimbilia Marekani utakamatwa. Na leo tunaweza kuona polisi zilizoungana na zinaweza kuwafuatilia wahalifu. Itakuwa zaidi ya hapo, maana mawasiliano yataboreshwa, kazi zitatengenezewa mazingira, watu wataishi katika namna ambayo wanafanya kazi. Mfumo huu utafanya kazi siku zote isipokuwa siku hiyo ya ibada. Na zamani historia inaonyesha ya kwamba wakati Jumapili inaanza, ilianza kama siku ya sherehe, yaani siku ya kushukuru kwamba Yesu amefufuliwa. Kwa hiyo ikawa siku ya sherehe na ikawa siku ya pumziko na kufanya mambo ya kawaida. Sasa inapokwenda kuinuliwa kwamba ndiyo siku ya ibada, kama ilivyokuwa zamani kwamba watu walikuwa wanasherehekea siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma wanafanya yote kununua, kuuza. Hiyo ndio siku ya kununua na kufanya mambo mazuri na kusherehekea. Lakini siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ya ibada. Siku tangu zamani Ilikuwa ndio siku ya ibada, lakini hii Jumapili ilipotaka kuinuka ikawekwa kama siku ya kusherehekea, na watu wengi wakaonekana ya kwamba wanapenda, na ikaingia kama siku ya ibada. Na sasa itakapotangazwa rasmi na mfumo huu kama ndio siku ya ibada, bila shaka Jumamosi itabadilishwa kuwa siku ya sherehe na mikutano mbalimbali itafanyika katika siku hizo, burudani mbalimbali, siku za michezo na burudani, ni siku za masoko na itakuwa siku ya kununua na kuuza, siku ya masoko masoko ya vitu vya muhimu yatawekwa katika siku hiyo. Kwa hiyo mtu yeyote atakayetamani kufuata Biblia inayoelekeza kumwabudu Mungu katika siku ya saba, siku ya Sabato, kwa sasa hataweza kununua wala hataweza kuuza. Na kwa sababu hiyo atawekewa vikwazo vya kutokununua na kuuza, vya kufanya chochote cha maana katika jamii hiyo ambayo tunaonya ya kwamba mfumo huo ambao utakuwa mtawala wake ni mnyama, mtu yeyote asije akamsujudia. Ni kwa sababu atakuwa katika namna ambayo watu watamhusudu. Na kwa kuwa hasara ya mfumo huu ni kutesa watakatifu, ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 16 na lile fungu la pili, anasema watawatenga na masinagogi, naam saa yaja watakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Maana utakumbuka kitabu cha Ufunuo kimetuambia ya kwamba na mtu yeyote ambaye hatamsujudia huyo mnyama basi atauawa, kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 16 tumesoma hivyo. Naomba nirudie tena kusoma lilo fungu, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 ukianzia fungu la 15, nasema ya kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na ile sanamu ya mnyama na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya yule mnyama wauawe. Yaani watu ambao wataonekana kutokumsujudia huyo mnyama au sanamu yake watauawa. Na Yesu alisema kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 16 fungu la 2 kwamba watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania ya kuwa mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Ni mfumo ambao watu watakatifu wa Mungu watawindwa, wataonekana kama wahaini wa serikali hiyo, wataonekana kama watu wanaokiuka, watu wakaidi. Itageuka kabisa ya kwamba hawa ndio watakaokuwa magaidi sasa wa ulimwengu. Lakini ilitabiriwa kwamba mtu yeyote ambaye hatamsujudia huyo mnyama atauawa. Ukisoma fungu la 16 anasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Na kitu kinachozungumzwa hapa ni kwamba mtu yeyote ambaye hatakuwa amefuata utaratibu huo atateswa. Maana kama huwezi kununua wala huwezi kuuza na unawindwa ili kuuawa, hayo ni mateso makubwa sana. Na Yesu aliliona hilo mapema, akasema ya kwamba kuna wakati unakuja ambao watakapokuwa wanawaua watakuwa nadhani kwamba wanamfanyia Mungu ibada, na mfumo huo utatangaza kwamba watu hao mahaini ndio wanaoleta laana. Maana ukisoma sura ya 16 baada ya Ufunuo sura ya 14 inafuata sura ya 16 inaonyesha mapigo ambayo yatakuja juu ya huyu mnyama. Atapigwa mapigo mbalimbali na kiti chake cha enzi kitasambaratishwa. Ukisoma kwenye fungu la 10 la kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 16 anasema ya kwamba na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalume wake ukatiwa giza. Huu ni ufalume. Unaposikia mnyama ujue kwamba ni ufalume. Ukatiwa giza na wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Kwa hiyo mapigo yatakuja juu ya huyo mnyama na wale wote wanaomwabudu watapata adhabu sawasawa na atakavyoadhibiwa. Lakini watakatifu watateswa na mfumo huu kabla mapigo hayajaanza. Watakatifu watateswa sana.
Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 12 na lile fungu la kwanza, anasema wakati huo Mikaeli asimamaye, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tena tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima ya mwana kondoo. Habari njema ni kwamba Mungu ataokoa watu wake, Mungu atatetea watu wake, pamoja na mfumo utakaokuwa umefumwa katika namna ambayo watu wa Mungu wataonekana kama wasiostahili kuishi. Mungu ataokoa watu wake. Na ingawa kitabu cha Danieli, ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 11 ukianzia lile fungu la 33, naomba tusome sura ya 11 ukaanzia lile fungu la 33, inaonekana ya kwamba watakatifu watateswa, lakini na wengine hata Mungu ataruhusu watakufa. Wengine Mungu ataruhusu watakufa, na anasema hivi fungu la 33 anasema hivi 33 anasema watakatifu watateswa na baadhi yao watauawa. Kwenye fungu hili ukianzia fungu la 33 hadi fungu la 35 linaonyesha ya kwamba watakatifu wa Mungu watateswa na baadhi yao watauawa. Lakini ukisoma pia kitabu cha Esther, ukisoma kitabu cha Esther sura ya 3 na lile fungu la 5 hadi la 15 linaonyesha kabisa ya kwamba watakatifu kuteswa au watu wa Mungu kuteswa sio kitu kigeni, kimewahi kutokea, na nabii huu pia utajirudia. Ukisoma anasema hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Haman. Yaani anasema hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Mfalme huyu au mnyama huyu atakapoambiwa ya kwamba kuna watu hawamsujudu, ataghadhabika sana kama hivi huyu Mordekai alivyowahi kughadhabika. Anasema akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila ya Mordekai. Kwa hiyo Haman alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yaani kura, mbele ya Haman siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Fungu la 8 anasema basi Haman akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Na fungu la 9 nasema basi mfalme akiona vyema na iandikwe kwamba waangamizwe, na nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakao wasimamia shughuli hiyo, wasiweze waziweke katika hazina ya mfalme. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hivyo hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya unavyoona vyema. Fungu la 12 nasema basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, na maakida na wafalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo, na wakuu wa kila taifa na kila jimbo kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Fungu la 13 nasema barua zikapelekwa kwa mkono wa matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nasema kwamba nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo Ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme kupiga mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali muji wa Shushani ukafadhaika. Yaani imewahi kutokea katika ufalme wa Babeli kwamba watu wa Mungu waliokuwa na sheria zilizofarakana na sheria za Babeli. Kumbuka sheria za Babeli zilikuwa ni sheria zinazoelekeza kuabudu miungu, ni sheria ambazo zilikuwa hazifuati neno la Mungu. Sasa alipomtawaza Hamani kama kiongozi msaidizi, akataka asujudiwe, maana viongozi wa wakati huo walikuwa wanasujudiwa. Lakini alipoona mtu mmoja anayeitwa Mordekai hamsujudii, akaghadhabika na akataka angamize na taifa lote. Na ikachunguzwa ikaonekana ya kwamba sheria za nchi za Wayahudi zinafarakana na mataifa yote ikiwemo taifa la Babeli, maana wao wana sheria za Mungu, sheria zinazotaka wamwabudu Mungu wa mbinguni. Maana sheria inasema ya kwamba usio na miungu mingine. Sasa anapotaka Mordekai asujudiwe, maana yake achukue nafasi ya Mungu. Na barua na Hamani akapanga mpango, barua zikaandikwa kwamba siku fulani, siku moja watu wauawe kwa wote wa Wayahudi wauawe kwa siku moja. Ninachohitaji kukuambia hapa ni kwamba mfumo huu sio kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukaona sio mfumo kwamba sio mfumo hatarishi, lakini una hasara kubwa kwamba watakatifu watateswa, kwa sababu mfumo huu utataka mnyama aabudiwe, utataka mfalme wa wakati huu asujudiwe, na wote ambao hawatamsujudu wataangamizwa. Kwenye kitabu fulani kinaitwa Pambano Kuu imeandikwa ya kwamba siku moja itawekwa ya kuwatafuta wale ambao watakuwa hawaabudu, hawamsujudu mnyama, na itatangazwa ya kwamba siku fulani sasa, ikiwa tumewawekea vikwazo, maana watawekewa vikwazo hata vya namna ya kula, kuuza, kununua, lakini Mungu atawalisha kama alivyomlisha Eliya na kwa kutumia kunguru. Mungu atawasaidia, wataendelea kuwepo. Sasa itawekwa siku moja ya kuangamiza, mwezi mzima utakuwa ni utawekwa ili warejee. Wasiporejea, siku hiyo itakuwa ni siku ya kuangamiza. Lakini tunaona ya kwamba siku hiyo itakapofika, mwenye risasi atapiga zitakuwa maji, mwenye panga atakata itakuwa kama unakata na unyasi, mwenye mkuki atakuwa kama ni bua tu unarushia mtu. Kwa njia hiyo watashindwa kufanya chochote katika kipindi hicho, hasa nyakati za mwisho. Lakini watakatifu wengi watakuwa wameruhusiwa kulala kwa kuteswa, kwa kuuawa, kwa kifo cha kawaida, ila Mungu atataka watu maalum ambao watadhihirishia ulimwengu kwamba Mungu yupo, na hawa hata risasi hazitapenya kwao. Hawa hata mkuki hautapenya kwao. Hawa hata panga haitapenya kwao. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu atawapigania. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuna vipindi vigumu vinakuwepo kama kipindi hiki kilichowahi kutokea wakati wa ufalme wa Babeli kule Ahasuero aliposhawishiwa na Haman kuliangamiza taifa la Kiyahudi. Hivyo hivyo itajirudia katika mfumo huu wa wakati wa mwisho, mfumo wa muungano, mfumo ambao mataifa yote yataungana, dini zote zitaungana, kabila zote zitaungana, lugha zote zitaungana, kila kitu kitaungana, alafu kitamuinua mnyama, na huyu mnyama atatawala dunia na atataka asujudiwe. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba mtu awaye yote asije akamsujudia huyu mnyama wala sanamu yake, au kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au kwa namna yoyote ile. Mungu akubariki sana. Karibu tena katika mwendelezo wa kujifunza mada hii inayosema nanga ya watu wa Mungu. Mungu akubariki, na kabla hatujafika mwisho tuombe. Baba mwema mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru umetupatia nafasi hii ya pekee tena. Tuko mbele zako kwa nafasi hii, mimi na msikilizaji na mtazamaji, tunakuomba utusaidie wakati ambapo umetuletea haya mambo na kuyafunua kupitia kitabu cha Ufunuo, tusaidie kuyaishi na kujiandaa kwa ajili ya wakati huo mgumu, tukiandaliwa na Roho wako Mtakatifu. Lakini tusaidie kufanya mazoezi ya kukucha wewe badala ya kuabudu vitu vingine ambavyo havina wokovu, ili tuimarishwe, na hata wakati mgumu kama huu utakapokuja, Basi tuwe tumezoea kukuabudu wewe Mungu peke yake uliyeziumba mbingu na nchi. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amin.